Bin Rajab TV tuko na wanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari, wana mengi ya kusema kuhusiana na NACTE. Na tukianza na mwanafunzi mmoja ambaye aliyekuwepo pembeni ni mwanafunzi wa certificate 2 ya journalism. Ana mengi ya kusema kuhusiana na NACTE kwamba NACTE wameleta mfumo mpya wa kukataa somo la dini na Kiarabu na wamewakosti sana wanafunzi ambao walioingia certificate na wanatarajia kuendelea diploma. Kwa kweli wamevunjika tamaa. Kwa hiyo ikiwa kama ni serikali, sisi ni wito kwa serikali, na malalamiko ya wanafunzi ni kama hivi yafuatayo. Moja kwa moja tukielekea kwa mwanafunzi wa kwanza, una malalamiko gani kwa NACTE kuhusiana na suala la ufutwaji wa somo la dini na Kiarabu?
Naam, malalamiko yangu kwanza ni kuwa NACTE walikuwa wajiandae mapema kabla ya wanafunzi ambao wamejiunga na chuo kujiunga na masomo yao, sababu wao malengo yao ni kuendelea na diploma, na ilikuwa waseme kabla ya wanafunzi kujiunga na chuo.
Na je, wewe ni mmoja katika wanafunzi walioathirika na sheria hiyo mpya iliyotoka?
Ndiyo,
Na umesikia imetoka kwa nani sheria hii?
nilisikia kwa imetoka moja kwa moja na sababu sisi tuliletewa ujumbe tu wa kuwa tujiandae na kununua mitihani, sababu hatuwezi kujiunga na diploma kwa sababu ya hizo krediti zetu.
Na je, chuo kimelichukuliaje kwa baadhi ya wanafunzi ambao waliokata tamaa kuendelea diploma? Hawana uamuzi gani kuhusiana na hilo?
Hatuna uhakika juu ya uamuzi wao, ila uamuzi waliotupa ni kuwa tujiandae na kununua mitihani kwa ajili ya kupata hizo credit na kujiunga na diploma.
Kwa kweli ni hali tete. Kwa upande wako, umeshanunua mtihani kwa ajili ya kutafuta credit zao na unategemea kununua?
Hapana, sijanunua. Sina uhakika sababu hali ndo kama unavyoiona ya uchumi katika nchi.
Unaiambia nini jamii kuhusiana na swala hili ambalo limewakosti watu wengi wa vyuo, hasa katika vyuo vikuu? Huwezi kuendelea degree kama huna credit 4, tukitoa dini na Kiarabu.
Jamii naishauri kwamba kuwa somo hilo wasilitilie mkazo sababu halina faida juu yao na kujikita tu kwenye masomo ambayo yanaweza kuwaletea faida hapo mbele.
Tunaambiwa kwamba dini ndiyo kila kitu, bila ya dini huwezi kujua vitu. Sasa itakuwaje wasiwe na mkazo wa kusoma dini na Kiarabu?
Itabidi utafute dini kimpango wa dini na utafute elimu ya kutafuta maisha kimpango wa kimaisha.
Asante kwa ushirikiano wako. Labda swala la mwisho, je, unaishauri vipi? Upande wangu unaishauri vipi NACTE kuhusiana na swala hili ambalo wamewakwaza wanafunzi wengi hasa wa vyuo vikuu na kwa upande wa diploma? Usiplay, yani umwasha, yani nini hapa?
Na washauri ya kwamba wawe wamejiweka tayari kwa ajili ya kuwapanga wanafunzi ambao watajiunga na vyuo kwa ajili ya kujielewa wao ni nani katika mwafaka wa krediti zao.
Asante kwa ushirikiano wako, na nadhani hili suala NACTE litawafika kikamilifu, na kwa upande wetu sisi waandishi tunaomba wairudishe sheria ile ile ya mwanzo, kwa sababu wanafunzi wengi tayari wameshaathiriwa na dini na Kiarabu hasa katika visiwa vyetu.
Naam, hususan upande wa Zanzibar.
Asante kwa ushirikiano wetu, na Mungu atajalia utaendelea diploma bila ya mashaka na tabu, kwamba sisi waandishi ni voice of voiceless. Ukiongea na Bin Rajab TV pamoja na kamerameni wangu Salum Kikeke kutoka Bin Rajab TV.